Uyaone machozi yangu ya kichungaji. Baba, uwalinde hawa. Baba, uwalinde hawa. Baba, uwalinde hawa. Baba, uwalinde hawa. Jehova, uwalinde hawa. Mungu wa rehema, uwalinde hawa. Nimewahudumia usiku na mchana baba yangu, nimejitoa kwa ajili yao. Baba, uwalinde hawa. Baba, uwalinde hawa. Baba, uwalinde hawa. Baba.
Naitwa Joseph Nyakarungu, ni mchungaji mzalendo wa nchi yangu. Naipenda sana nchi yangu, na kwa kweli leo nimeguswa sana na swala la mchungaji KIMARO, na nimekuja na mashauri kadha wa kadha ili tuweze kushauriana. Lakini kama ndio mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel yetu, yani Simiyu TV Bariadi, basi unaweza bonyeza hayo maandishi mekundu yaliyo hapo chini yaliyoandikwa subscribe, na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza wakati tunapotoa video zetu. Kwa kweli swala hili la mchungaji Dr. Eliona KIMARO limenigusa sana, na mimi ninataka nitoe mashauri katika maeneo manne. Nataka ushauri wangu utakuwa katika maeneo manne. Eneo la kwanza nitamshauri mchungaji KIMARO, lakini pia eneo la pili nitawashauri washirika wa mchungaji KIMARO, lakini pia eneo la tatu nitawashauri maaskofu au wakuu wa dini ya KKKT au wakuu wa dhehebu la KKKT, na mwisho kabisa ushauri wangu wa nne utaenda kwa wakuu wa madhehebu yote, wakuu wa madhehebu, viongozi wanaosimamia madhehebu ambayo ndani yao kuna Watanzania. Kwa hiyo nianze na kwa kweli hisia zangu nimeguswa sana na jambo hili, na kitu ambacho kimeniuma sana, kimenigusa sana nilipoona waumini wakilia, wakitoa machozi. Yaani nilipoona waumini wanalia, waumini wanaandamana, na nikikumbuka kwamba Yesu alikufa kwa ajili yao, jambo hilo pia limeibua hisia kali moyoni mwangu. Yaani nimesikia hata mimi nisinyamaze, basi ninaweza kutoa mashauri kadha wa kadha, na ushauri sio lazima ufate, lakini ni hiari, ukiufata unakuwa na uzuri wake. Nilipowaona washirika wanaandamana, kwa kweli moyo wangu nawapenda watu wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana nimejitoa hata mimi ninene maneno machache kwa ajili ya sakata hili la mchungaji. Jambo la kwanza nianze na mchungaji KIMARO. Mimi ni kushauri kabisa katika jina la Bwana. Jambo la kwanza kwa huu wakati ningekuomba usijibu chochote, usipambane na mtu yeyote, yani unyamaze, yani unyamaze kabisa, maana neno lako tu kwenye la kujitetea kwenye mambo haya linaweza leta shida kubwa na ikawa si vizuri kwa mtumishi wa Mungu. Ningekushauri unyamaze. Lakini pia ningekushauri kitu cha pili, usitengeneze mgogoro kwenye moyo wako baada ya mambo haya. Yani usitengeneze mgogoro kabisa moyoni mwako, yani uchukulie tu kama ni mtu sahihi ambaye jambo hili limekupata. Kwa hiyo usitengeneze mgogoro. Lakini tatu, nataka nikushauri kwamba tunza moyo wako kuwa mweupe, tunza moyo wako kuwa mzuri, maana Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kwa hiyo nikushauri, tunza moyo wako mtumishi wa Bwana, uwe mweupe kabisa na usiwe na kinyongo na mtu. Jua kwamba haya mambo yamekupata ni sawasawa na watu wengine huwa yanawapata, lakini pia Yesu pia alisulubiwa bila kosa, alitemewa mate bila kosa. Kwa hiyo ni kushauri, tunza moyo wako mzuri. Ni washauri pia washirika wa Dr. Eliona KIMARO ya kwamba wawe watulivu, wasiandamane wala wasifanye fujo yoyote, na wasitumie Wasitumie njia ya kibinadamu sana kutatua tatizo hili, na badala yake watumie njia ya kiroho. Na njia ya kiroho ni pamoja na maombi, kuliombea, kumwombea mchungaji wao. Lakini pia tunaona hata mfano kwa kanisa la kwanza, wakati Petro amekamatwa, ameweka kule gerezani, Biblia inaonyesha kanisa liliomba kwa juhudi, likaomba na Mungu akatenda muujiza, milango kule ikafunguka, Petro akatoka. Kwa hiyo ni washauri washirika wa mchungaji Kimaro wasifanye fujo, wawe tulivu, badala yake wajikite kwenye maombi, wamuombee mchungaji wao. Naamini katika maombi hakuna kitu kinachoshindikana. Huo ni ushauri wangu wa pili. Lakini ushauri wa tatu kwa viongozi wa KKKT, mimi natamani tu niwashauri kwa upendo kabisa, kwamba jambo la kwanza wasiangalie kosa la huyu mchungaji Kimaro ambalo pengine amewakosea sana, yani wasilipe uzito sana ili kosa zaidi ya kuwapa wale washirika wake. Yani wasiliangalie ili kosa la mchungaji sana, wakalipa uzito sana kuliko kuwathamini wale waumini wa Dr. Kimaro, kwa sababu wale waumini vile nilivyoona wanalia, vile nilivyoona wana nani, hebu hii naona imekaa vibaya. Mimi naomba wawaangalie wale, waangalie ile mioyo ya waumini wao, waangalie, wawasaidie kabisa. Hata kama kuna kosa basi waliweke chini, walifunike, lakini waangalie usalama wa hao waumini wao. Lakini pia ushauri wangu mwingine kwa wakuu, nilikuwa naomba wamsamehe ili kosa ikiwezekana, wamsamehe ili kosa na wamrudishie kanisani kwake, wamrudishie mahali kwa waumini wake. Na ninaona faida ambazo zitakuwa baada ya kumsamehe na kumrudisha, kwamba huu mtaharuki uliokuwa umetokea utakwisha, lakini pia watu watakaa pamoja na utulivu utakuwepo. Lakini la sivyo kitakachotokea, waumini wa dhehebu hili la KKKT kutokana na sakata la huyu mchungaji Kimaro ambaye pia alikuwa ameingia kwenye mioyo ya watu wengi, watagawanyika. Kutakuwa na makundi mawili. Kuna wale ambao watasimama upande wa viongozi, lakini kuna wale ambao watakuwa kwenye upande wa huyu mchungaji. Kwa hiyo automatically kanisa litakuwa limegawanyika kwa sababu ya hili kosa ambalo limechukuliwa kwa namna hiyo. Lakini pia waumini, lakini pia watumishi wa kanisa hilo pia nao watagawanyika. Kuna wale pia watumishi watakuwa upande wa Kimaro, lakini pia kuna watumishi watakuwa upande wa viongozi. Kwa hiyo bado hiyo naona ni hatari kwa kanisa. Lakini pia viongozi hawa wakuu watapata shida sana kuongoza kanisa lililogawanyika, kuongoza kanisa lenye mpasuko mkubwa wa namna hiyo. Kwa hiyo itawapa shida sana, na wakimruhusu, wakimsamehe, mambo yatakuwa vizuri. Lakini pia ningetoa tu ushauri kwanza hapo hivyo kwa hao wakuu na wengine kwamba ebu wangeacha amalize semina yake. Ingawa sasa siku zimekwenda, lakini wangeacha amalizie semina yake ya wiki mbili, basi mambo yangeenda vizuri. Na ushauri wangu wa mwisho kabisa ni tawashauri wakuu wa madhehebu ambao ndani yake kuna Watanzania, kuna watu wa Mungu. Nataka niseme kwamba jambo la kwanza ni washauri wakuu kwamba watumie hekima na busara sana wakati wanapotatua migogoro tata. Unajua kuna migogoro mingine inakuwa ni migogoro tata. Kwa hiyo ukikosea namna ya kuitatua hiyo migogoro tata utaleta shida. Ukikurupuka kutatua mgogoro ambao ni tata, utaleta shida na madhara yake ni makubwa mno, yataumiza mioyo ya watu, yataumiza maisha ya watu, yataua watu. Kwa hiyo ni vizuri wanapotaka kuamua maamuzi tata watumie busara sana na hekima. Lakini pia nataka wajue kwamba wao wanaongoza viongozi ambao Chini yao kuna waumini ambao wamenyenyekeza maisha yao kwao. Hawa wanaongoza viongozi ambao wanaitwa wachungaji wa watu, wanaitwa ni mababa wa watu, kiasi kwamba watu hao ambao ndio Watanzania maisha yao na mioyo yao wameiwekeza kwa hao wachungaji. Kwa hiyo imekuwa ni familia. Kwa hiyo wajue ukileta maamuzi ambayo yatawachanganya moja kwa moja, umewagusa wale Watanzania wa chini, moja kwa moja umegusa wale waumini wa chini, umeumiza mioyo yao, umetesa mioyo yao. Lakini kama njia za namna ya hekima zingetumika, basi jambo linaenda mpaka linafika mwisho kwa usalama kabisa. Maana swala la kusimamishwa si jambo limeanza kwa KIMARO, ni jambo ambalo watu wengi wanasimamishwa, lakini wanatumia taratibu nzuri na mwisho linaisha vizuri. Lakini pia niwaombe wakuu wa madhehebu wasitumie madaraka yao vibaya. Tumieni madaraka yenu vizuri, ongozeni watu wa Mungu kwa haki na kwa namna ya maongozi ya Roho Mtakatifu. Lakini pia wasimuonee mtu yeyote wivu. Wasimuonee mtu yeyote. Yaani fanyeni kwa haki, maana Mungu atamtetea yule ambaye mtakayeweza kumuonea. Mkimuonea mtu, Mungu atasimama kumtetea. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mungu tu awasaidie, tumieni haki, waongozeni vizuri. Na mwisho kabisa ningependa kutoa huu mwongozo ambao ni wa kibibilia kabisa. Huu kama ungetumika usingeweza kuleta madhara yoyote kabisa. Mwongozo, Biblia inasema hivi: ndugu akikosa, wale walio wa upendo waende wamrejeshe. Yaani unaona wale walio na upendo. Kwa hiyo ina maana kama huna upendo ni ngumu sana kumrejesha mtu, utamharibu. Kwa hiyo wale walio wa upendo wamrejeshe kwa upendo, na yeye ataliona kosa lake na atarejea, na watakuwa wamepata ndugu yake. Na lakini pia kuna ushauri mwingine wa Biblia unasema ndugu akikukosa, yaani mtu amekukosea, nenda kwake uongee naye kwa upendo. Akikuelewa, Biblia inasema umempata ndugu yako, tena usiwaambie watu yeyote, maana yatakuwa imekuisha. Lakini asipokuelewa, Biblia inasema chukua mtu mwingine, mwende wawili kwa yule ndugu, uongeeni naye tena kwa upendo. Asipowaelewa, basi Biblia inasema nendeni liambie kanisa. Na ukisha liambia kanisa au viongozi, sasa mnaenda. Asipowaelewa, Biblia inasema muhesabuni huyo mtu kama mtoza ushuru na mtu mwingine wa dunia. Kwa hiyo unaona hizi taratibu tatu kama zitafuatwa, yani mtu atakuwa ameshaonwa. Kwa mfano hata hili kosa la mchungaji KIMARO, yani ilitakiwa hata aonywe tu huko, iishie huko. Siku nyingine akirudia tena labda mara ya tatu ndio wasema jamani tumefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kwa kosa tu la kwanza, kuchukua maamuzi magumu kama hii haya ambayo yanaleta utata, mimi ningependa kuwashauri viongozi na wakuu wa dini, Mungu awajalie mtumie busara. Mungu awabariki sana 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 sana. Asanteni sana. Ndugu mtazamaji, kumbuka kubonyeza hayo maandishi mekundu yaliyoko hapo chini yaliyoandikwa subscribe, na kisha ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi zinapotoka, na kumbuka kulike na kucomment. Karibuni wote, asante.